Na nikiwa hapa kwanza, mimi naitwa Peter Salasya, mbunge mdogo, kijana boy boy, kijana Gen Z. Na mimi nikiwa nikisimama hapa, unajua sisi vijana, wacha katika Biblia inasema vijana sisi huwa tunaangalianga ndoto na tunaangalianga pale mbele, na tukiona wazee wanaenda kombo kombo tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza, na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye unasema baba. Nataka niwaambie, yeye walileta pamoja Raila, walikuwa na Kibaki, wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or of no contradiction ama whatever in the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajaienda kanyaga kule State House, because we believe through the CDF our people can get development. Ni mimi Peter Salasya peke yangu. Na kama wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill, ile maneno ya Gachagua, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi ati Raila anatuambia ati anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi ati wabunge tukue wa kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM, mkiwa mnasema ukweli, kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight, mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake members wake kwenda kule? Lazima tuambiane ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members, unawapatia, una hand over kwa rais ati sasa wamsaidie kupush agenda ya mambo ya shasha hapa yenye wanasema hapa. Si tunasema ukweli? Na yeye bado anasema hivyo, yeye ndiye anasupport mambo ya Adani. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuwekwa kwa mnanda na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu, na nataka niulize Bwana Didmus hapa, wewe ndugu yangu na wewe rafiki yangu sana, uheshimu huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwenye uliheshimu mama yako, because yeye ako na viongozi kama sisi na ako na hata na governor. Sasa kwa hivyo nataka ukimuuliza ako kwa kiligi akina Mheshimiwa Wetangula hapa kwenda mbele mbele. Na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili ya kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi ya hayo, lakini mambo yetu ya transition, na mimi nataka niulize waziri wetu yuko hapa, na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament yuko hapa, ya kwamba bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial, lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tulileta the new model funding, iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition, ndio hii imeleta shida, watu wetu wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka nini. Na hiyo maneno ya finance bill, our boss, mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa, alafu tena wanataka kuturudisha through the back door. Mheshimiwa Speaker, please, ambia wabunge tafadhali, let's have some honor for those people ambao walikufa wale. Hatutakubali kurudi huko nyuma. Kwa hivyo hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa mdogo ambao nitaachia familia. Asanteni sana.
Tunaendelea mzuri. Kabla niite kiongozi mwingine, ningependa kuambia huyu ndugu yangu mdogo Peter Salasya, mimi naheshimu Eugene Wamalwa sana, naheshimu yeye. Maswali ambayo yeye anauliza kwa watu wengine ndio maswali mimi naulizanga huyu Eugene Wamalwa.